Kuhakikisha CCM inatamalaki Mbeya Jiji. CCM oye! Kwa hiyo mimi niwashukuru sana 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 kwa kazi nzuri na niwapongeze sana sana kwa kazi nzuri. Niwaombe kazi nzuri ambayo mlishaanza kuifanya tangia mchaguliwe, tuendelee nayo kwa umoja wetu mpaka tufike mwisho ambapo ile heshima yenu ambayo mmeitunza wakati wote, huu ni wakati wake mwafaka wa kuonyesha nguvu yenu ndani ya CCM. CCM oye! Kwa hiyo niwaombe tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kushirikiana, lakini nanyi mtusaidie sana sisi viongozi wa ngazi hizi zingine, kwa sababu tunawategemea ninyi. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kuwa wamoja mpaka tufike mahali ambapo tutamwonyesha heshima Mheshimiwa Magufuli kwa kumpa kura nyingi, kwa sababu jimbo hili ndilo lenye wapiga kura wengi nchini. CCM oye! Na ninyi mabalozi ndio mtakaokuwa mmempa heshima Magufuli ikiwa atapata kura za kuongoza kwenye jiji hili, kwa sababu itaonekana Mbeya ndio tumempa kura nyingi zaidi, lakini itakuwa kwa sababu ya mabalozi mmefanya kazi yenu vizuri. CCM oye! Kwa hiyo niwaombe tuendelee kushirikiana, na sisi sote tuko tayari kabisa kushirikiana kwa karibu kabisa na mabalozi kuhakikisha CCM inaongoza Mbeya Jiji, lakini jiji letu linakuwa la kijani na linarudi kwenye heshima ambayo ilikuwa nayo siku zote. CCM oye! Asanteni sana kwa kunisikia.
Jiji la Mbeya inatakiwa tumshangaze Mzee Magufuli na rais wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa kumpa kura nyingi nyingi sana. Lakini mbunge atakayepitishwa na Chama cha Mapinduzi naye apate kura nyingi za kutosha, na madiwani wetu huko nao tuwape kura nyingi za kutosha za kishindo. Wanasema wana CCM tulikosea kuchagua mtu sahihi wakati uliopita, mtu ambaye hakubaliki na watu nje ya chama. Tulimpeleka mtu ambaye anakubalika ndani ya chama, sio nje ya chama. Sasa safari hii haturudii hayo makosa. Safari hii haturudii hayo makosa. Nje ya chama watu wameshasema wanamtaka nani. CCM oye! Ndani ya chama wana CCM wanaonesha kwamba wanamhitaji nani wakati ukifika. Kwa hiyo mtu anayekubalika ndani ya chama na anayekubalika nje ya chama. Kwa maana hiyo sisi wana CCM wote kwa ujumla lazima wakati huu ukifika, safari hii hatutakosea kufanya yale makosa ambayo wengi walilaumu kwamba wana CCM huwa wanakosea kumleta mtu anayekubalika kwa wananchi. Wakati huu tumesema kwamba hakuna jambo hilo kutokea tena. Mtu anayekubalika na wananchi ndio huyo huyo atakayepelekwa kwa wananchi. Hatufanyi makosa na wala hatutarudia kosa hilo tena. Lakini hata kwenye kata zenu mpeleke watu wanaokubalika. Watu wanaokubalika inakuwa ni rahisi kushindwa CCM mapema sana kuliko mtu ambaye hakubaliki. Unaanza kutafuta lugha nyingi za kujitetea. Kwa hiyo tunaamini kwamba tukiyafanya hayo, chama chetu ndani ya jiji la Mbeya tutashinda ushindi mapema sana. Kata 36 ni nyingi, lakini kama tukijipanga vizuri, kata 36 ni chache sana, ni chache, ni nyingi kwa kuzitamka, lakini kila kata ikijipanga vizuri tutashinda mapema sana. Ninawaamini kama mabalozi na makatibu wa mabalozi ambao ni watendaji kule chini kabisa kwenye mashina, Mnafanya kazi nzuri na muendelee kufanya kazi nzuri ya kusimamia chama kule. Ndugu wajumbe, uchaguzi umekaribia kama nilivyosema. Tuna majukumu mengi kuelekea kipindi hiki cha uchaguzi. Tutakuwa pengine kuna vikao vingi vya kuwaita, kuwapa maelekezo mengi mengine. Kwa hiyo niwaombe muwe tayari pale tunapowahitaji kuja kwenye vikao, mjitokeze mje mpokee maelekezo haya.